Uwekezaji ni mkubwa.
Umemuomba tu namba na baadhi ya vitu kama hivyo.
Uwekezaji kama wote.
Ina ukweli kiasi gani hiyo?
Ukirelate na wewe.
Ninachoweza kusema inawezekana nikawa tofauti kidogo na issue ya kukutana, lakini hoja ni kwamba watu wanakuwa wamepitia vitu vingi hapo katikati kabla hawajaja kuoa. Sasa inamaanisha unapokuja kuoa lazima unafanya comparison ya vile vitu ulivyopitia hapo katikati. That is the challenge. Huwa nahimiza watu waoe mapema kwa maana ya kwamba kabla hajapata experience kubwa sana ya mahusiano tofauti tofauti yaliyoko mtaani, basi astiki kwenye uhusiano moja ambalo atamfanya aishi maisha yake yote.
Kwa huyu kijana ambaye labda tayari mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 30 amesha date na wanawake 30, kuna uwezekano
Wow.
Nyota, miaka 30 kadeti na wanawake 30, kasoko
mbona hao wachache? Rita, naomba nivue miwani.
Nyota.
Rita,
Sikazeeka huyo kikongwe, apewe heshima yake, apewe udoctorate.
kazeeka wapi? Apewe heshima yake vipi? Vijana wa sasa hivi ni kitu cha kawaida.
Kijana miaka 30 wanawake 30.
Kijana wa miaka 30 kudeti na wanawake au wanaume ama wapenzi 30 ni jambo la kawaida, hususan kwa mjini hapa. Unamaanisha hawa ni ngumu sana kuingia kwenye ndoa na kudumu kwa muda mrefu?
Unajua tatizo liko wapi?
Sijui.
Iko hivi. Ukienda kuoa mwanamke ambaye ameachwa mara mbili mara tatu, wewe utatumia nguvu ya ziada kumkipu huyo mwanamke, kwa sababu hata wale waliomwacha sio kwamba walikuwa na madhaifu peke yake, kuna mambo walikuwa nayo mazuri ambayo we huna. Kwa hiyo inawezekana kila utakachokuwa unamfanyia atakuwa anafanya comparison kati ya yule aliyekuwa naye pamoja na wewe. Kwa hiyo inamaanisha utakuwa na kazi kidogo ya ziada, kwa sababu yule aliyeachana naye sio kwamba alikuwa na mabaya yote, kuna mazuri alikuwa nayo ambayo inawezekana wewe huna kabisa hayo mazuri ambayo alikuwa nayo. So hiyo comparison itakuwa ni tatizo. Unapompata mtu, yani nazungumza kwa mfano mimi nimeoa mke ambaye nimeoa binti ambaye ni bikira miaka those years. Sasa sina maana kwamba sasa hivi mabikira wapo, hata sasa hivi najua watakuwepo, ila wanaweza kuwa wachache. Na nawaonya vijana wasio na mahusiano mengi kabla ya ndoa, ni hatari pia. Hali kadhalika mimi, kumbuka nimechumbia na miaka 24 na nimechumbia mwezi huu, miezi miwili baadaye nikapeleka barua, miezi miwili mingine ilifuata nikapeleka lipa mali, miezi miwili mingine iliyofuata nikafunga ndoa.
It was tit for tat. Kwa hiyo ndani ya miezi
Yes.
Alikuwa ni mpenzi wako wangapi?
6.
Hapana, sijawahi kuwa na mpenzi mwingine.
Kwa hiyo ndio huyo huyo.
Ndio huyo huyo, yes.
Oh, nyie.
Ndio huyo huyo, kweli kabisa.
Kwa hiyo mke wa ujana wako kweli kweli, na yeye ni mume wa ujana wake kweli kweli.
Ndio wa kwanza. Na wala hata sikupata kazi kubwa ya kumchumbia, nikasema bana mimi nimekuja hapa nataka nioe. Yani nataka nikuoe. You get my point? Kwa maana nilikuwa nataka kuoa.
Hey, sasa ulikuwa una uhakika gani kwamba uuziwi mbuzi kwenye gunia?
Katika ile process ya kuoa, ndio hapo. Katika ile process ya kuoa ile, si ndio? Nakumbuka nimesha kukaa na kaka zangu fulani fulani, wakawa wananiambia kwamba wao kabla hawajaoa, wazazi wao, baba zao hususan, waliwaambia wasioe mpaka watakapowapelekea taarifa. Yaani baba anamwambia mwanaye kwamba usioe mpaka utakaponipelekea taarifa, ili tujue katika huu ukoo wa huyu tunayeenda kumuoa ni kuna nini na nini na nini, kuna magonjwa gani, kuna matatizo gani, kuna strength gani, ili hata tuweze kupredict kwamba wewe unaweza ukakaa katika mfumo fulani. Wewe hiyo haukuiangalia?
Labda habari njema ni kwamba haya mambo yanaweza yakawa sana yakaleta shida.